Atuokoe na mashari yote. Kisha baada ya kusoma sura hizo ndio tuanze darasa yetu inshallah taala, kwa heshima yenu inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah والثناء لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Allahumma salli wa sallim bijami'i الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. Amma ba'du, wakushukuriwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakusaliwa na wakusalimiwa ni Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Tukiwa katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa msikitini ambao ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na kila anayekuja msikitini ni mgeni wa Mungu, na Mtume asema na Mungu ni haki kwake yeye kumkirimu mwenye kumtembelea, kumkirimu zairahu, mwenye kumtembelea katika nyumba yake. Ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumekusanyika kwa malengo ya kuelimishana, kwa malengo ya kukumbushana, kwa malengo ya da'wa, kwa malengo ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Haya ndiyo yanayotakikana katika maisha yetu sisi katika Uislamu, yanayotutofautisha na wasokuwa sisi, haswa Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitusifu sisi ummati Muhammad na Waislamu kwa jumla, akituambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mumekuwa umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, maovu. Na alipokuwa atuelezea wasokuwa sisi hasa Mayahudi, alituambia kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani na maovu waliokuwa wakiyafanya. Hili haliwezi kupatikana la mtu kulijua hili ni ovu, ama la mtu kuliamrisha hili zuri na kulikataza hili ovu, ila kwa kuwa amejua kwamba hili nzuri na hili ni ovu. Narejelea tena, halipatikani hili la kuamrisha hili zuri na kukataza hili baya, hili ovu, ila kwa kuwa umelijua kwa kuwa hili ni zuri na hili ni ovu.
Kwa maana jambo la kwanza ambalo latakikana kwa Muislamu ni elimu, kusoma. Pasi na kusoma hakuna tauba. Pasi na kusoma hakuna kuelekea kwa Mungu. Pasi na kusoma hakuna kukataza mabaya. Pasi na kusoma hapana kuamrisha mema. Kwa sababu wenyewe wana msemo wasema, faqidu shay'i la yu'ti, asokuwa nacho aweza kutoa? Haiwezekani. Sasa wewe huna elimu ya kwamba hili ni zuri, wala huna elimu ya kuwa hili ni ovu. Vipi utaweza kumkataza mtu bana usifanye hili, na hali yako wewe mwenyewe hulijui kwa hili ni ovu? Ndiyo dini yetu likapatia kipawa mbele suala zima la elimu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sote twajua ya kuwa aya za mwanzo alizoteremshiwa akiwa Gharu Hira, katika Jabalun Nur, kule juu kabisa katika jabali, katika pango la Hira, Malaika Jibril alipomteremkia alimwambia soma, iqra, soma. Yeye mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawa azungumza akituambia kwa lugha iliyokuwa wazi isokuwa na shaka ndani yake kwamba talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutaka elimu ya sharia ni lazima, ni faradhi, si khiari kwa kila Muislamu, mume, mke, mkubwa, mdogo, tajiri, maskini. Kwa sampuli zetu sisi sote wanadamu tulizoko, kusoma hakuna khiari. Madamu ni elimu ya sharia ni lazima uisome. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa ajieleza ya kwamba yeye ni Mungu mmoja, ani ajitokezea ushahidi ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye peke yake. Watu wa pili alioweka wanaotokezea ushahidi hono akaweka malaika, watu watatu akaweka ulama. Wakati alipotuambia shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametokezea ushahidi, ashuhudia ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Wal malaikatu, na malaika pia watokezea ushahidi hono hono. Wa ulul ilmi, na wenye elimu. Bimaana lau kungelikuwa kuna watu wengine bora zaidi katika hii dunia wasokuwa ama zaidi ya wenye elimu, baada ya malaika wangelitolewa wenye elimu wakaekwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa amwambia Bwana Mtume Muhammad aombe nyongeza, ziada, kuzidishiwa, hakumwambia omba kuzidishiwa katika mali, wala hakumwambia omba kuzidishiwa katika umri, wala omba kuzidishiwa katika jambo lolote, bali alimwambia omba kuzidishiwa katika elimu. Wa qul rabbi zidni ilma. Kwa hizi mbili, aya hizi mbili, ulama wakakata kukata ya kuwa katika dunia mzima hakuna kitu bora kama elimu. Dalili ya kwanza, lau kungelikuwa kuna watu bora duniani zaidi ya wenye elimu, basi wangeliwekwa wao sehemu ya tatu katika kutekezea ushahidi kwamba Mungu ni mmoja. Baada ya Mungu, baada ya malaika wakawekwa wenye elimu. Dalili ya pili wakasema, lau kungelikuwa kuna kitu bora zaidi kuliko elimu, basi angeliambiwa Bwana Mtume Muhammad aombe kuzidishiwa katika kitu hiko. Lakini kwa kuwa hakuna kitu ambacho ni bora kuliko elimu, ndio akaambiwa waqur rabbi zidni ilma.
Hapa baada ya sala, baada ya ustadh kutangaza darasa ama muhadhara ama kalima, nilimuuliza si baada ya kuswali sunna? Akatuambia la, darasa mwanzo, sunna baadaye. Tukileta hili katika mazungumzo tunayozungumza ya elimu, chuo kidogo na si kidogo, ni kidogo kwa karatasi zile, lakini ni kikubwa kwa elimu iliyoko ndani, kilichoandikwa na Sayyidi Abu Bakar bin Muhammad Shata Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah, kitabu ambacho chaitwa Ad-Durarul Bahiyya. Ad-Durarul Bahiyya ukikisoma masomo ya mwanzo mwanzo utapata namna anavyozungumzia kuhusu elimu. Mwisho katika kueleza fadhila za elimu wakasema kwamba babu min alilmi, asema qala Sufyan ath-Thawri, babu min alilmi, mlango katika elimu tutakao usoma. Leo tumefungua mlango wa umuhimu wa elimu katika Uislamu. Huu ni mlango kweli. Leo tumesoma mlango wa kushuhudia wa shahada hii tauhidi. Leo tumesoma mlango unaoelezea tahara. Leo tumesoma mlango unaoelezea kuhusu hukumu ya jambo fulani. Sasa ule mlango mmoja peke yake utakaosoma katika elimu wasema babu min alilmi, mlango katika elimu, ahabbu ilayya, yapendekeza zaidi kwangu mimi, ama ni bora zaidi kwetu sisi, min rak'ati alfin tatawwu'a, kuliko mtu kusali rakaa 1000 za sunna. Yaani kuliko ni wewe kusali rakaa 1000 za sunna ukaanza mbili ukatoa salamu ya hivyo na yule ambaye ameketi akasoma kikasomeka mistari mingapi? Miwili tu akasoma, lakini akaielewa ile mistari miwili yazungumzia jambo gani, na akawa ametia nia ya kutabikisha kile alichokisoma practically katika maisha yake. Theory tayari ashaipata, sasa aenda kutabikisha amalia. Basi waambiwa kwamba yule ni bora zaidi lile alilolifanya kuliko yule ambaye amesimama mpaka miguu ikavimba, mpaka akatokwa na alama ya sijida hapa kwa kuswali sunna kwa wingi, lakini hamna kitu, hamna kitu, hana elimu. Hatari kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza ama mlima wa kwanza kati ya milima saba ambayo mwanadamu hawezi kufika kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kuyapata yale ambayo Mwenyezi Mungu awapatia waja wake ila baada ya kuikata milima hiyo saba tuliyozungumziwa na al-Imam Abu Hamid al-Ghazali katika kitabu chake Minhajul Abidin. Katika Minhajul Abidin al-Imam al-Ghazali azungumza milima saba ambayo Muislamu huwezi ukapata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandalia waja wake ila kwa kuikata milima hiyo. Mlima wa kwanza alioweka ni mlima wa elimu. Mwanadamu huwa ataka na yeye awe akisikia habari za manabii, akisikia habari za mawalii, akisikia habari za pepo, akisikia habari za ukali wa moto, akisikia habari za hadi mazuri ya Mwenyezi Mungu aliyoweka, basi huingiwa na shauku akataka. Hawa walipata vipi haya mpaka wakaandikiwa kupata mazuri kama haya? Walifanya kadha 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 kadha. Mara kitahamaki yale mambo ambayo walikuwa wakiyafanya hawezi yeye kuyafanya kwa sababu hayajui. Hapa akaelekewa na mlima ambao lazima aukate mlima ule, nao ni mlima wa elimu. Sio kama tuelewana? Mesikia kuna janna, pepo. Hii pepo uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaja ukawatafiti, na mimi nitaka kuwa ni mmoja katika wanaomuogopa nani? Allahu jalla jalaluhu.
Kwani hao waliomwogopa Mungu walikuwa namna gani? Walimwogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mavazi yao? La, kwa sababu ya matendo waliokuwa wakiyafanya. Wakifanya mazuri, wakiepuka mabaya. Haya, na mimi nitafanya vipi hao mazuri? Hao mabaya nitaepuka namna gani? Ajipata hawezi kuyaepuka mabaya wala hawezi kuyafanya mazuri, kwa sababu hajajua mazuri ni yapi yanayotakiwa kuyafanya na hajajua mabaya ni yapi yanayotakiwa kuyaepuka. Kwa lugha hiyo na kwa taswira hiyo akajipata ya kwamba hapa mimi nimekabiliwa na kizingiti ama kizuizi ama mlima ambao wanipinga mimi siwezi kufikia yale, nao ni mlima unaoitwa al-ilmu, elimu. Hakuna shortcut. Shortcut ya kwamba wewe utainuka tu tamannaita an tumsiya faqihan munadhiran bighairi ana'in waljununu fununu. Wewe wataka tu uamke ni shekhe, ni mwalimu, ni mfanyi ibada, ni mwenye kuamrisha mema, ni mwenye kukataza mabaya, basi na kupata tabu yote ya kuja kuuliza, kusoma, kufungua kitabu, kutwalii, kujitoa katika mushkil, kumpata ustadhi akusomeshe, basi na wewe utakujua tu, madamu una peji yako utaandika unalotaka. Ambiwa waljununu fununu, wandawazimu ni ncha nyingi, na hiyo ni mmoja katika sampuli ya wazimu. Jamani, nadhani tuelewana haya ninayozungumza. Sitaki nifike sehemu ama nipite ikawa hatukuelewana. Kwa hivyo ni lazima turudi sisi tusome. Tutakapokuwa tumesoma ndipo pale itakapokuwa sasa twaweza kumridhisha Mola wetu, kwa sababu twajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili analitaka nimelisoma, hili amelikataza nimeliepuka. Allahumma illa, elimu ni bahari, elimu ni bahari. Mlima huno wa elimu kweli mtu aweza kukata wote akaumaliza elimu iliyoko katika hii dunia? La. Wenyewe wamekuambia pana martaba katika elimu ambayo ni lazima wewe ujitizame hali yako. Al-Imam Burhanuddin Az-Zarnuji katika Ta'limul Muta'allim atuambia afdalul ilmi ilmul hal, elimu bora zaidi, bal si bora, elimu ya wajibu zaidi ni elimu ya ile hali ambayo wewe uko nayo. Wewe uko katika hali ya kwamba wewe ni Muislamu. Kwa hali ile ya kwamba wewe ni Muislamu, elimu ambayo ni wajibu zaidi kwako wewe ni ipi? Ni elimu ya kumjua Mola wako, ya tauhid, elimu ya kujua yaliyokupasa kuyafanya zile katika arkanul Islam, swala na yanayopasa mtu kabla ya kuingia katika swala. Hii ni ilmu alwajib, elimu ya lazima, hakuna budi nayo, ni lazima tuijue. Afdalul ilmu ilmu alhal, bora wa elimu ni elimu ya ile hali ambayo wewe uko. Ushatoka katika elimu ya wajibu ya lazima, sasa kuna maisha wewe ambayo waishi katika maisha yako. Wafanya nini wewe? Mimi ni mwajiriwa. Ni lazima usome katika Uislamu, mwajiriwa kama mwajiriwa. Kwa yule aliyekuajiri wewe, yapi amekupasa Mungu wako amekufaradhia? Yeye ametizama wewe wa qualify, kwa sababu ya qualification ulizokuwa nazo zile mutatallabat, wewe ukawa wewe ni mtu ambaye kwamba wastahili kupatiwa kazi, ashakuandika. Lakini mimi kwa wajibu huyu aliyeniandika kazi kama Muislamu, elimu ya hali kama ile ya kuajiriwa ni lazima uijue, wa illa utafika sehemu wewe wamridhisha bosi wako, lakini wamkasirisha Mola wako. Bosi bana ndiye amenituma bana nichukue hizi. Bosi bana ndiye amenipeleka nitoe niweke hapa. Sasa kabla ya bosi, wewe huyo bosi alikuajiri kwa kazi gani? Kazi yangu mimi ni Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hiki cha ziada mbona kimekuja kwa juu? Sasa ni lazima usome. Bana hayuko bosi bana. Kwa hivyo hapa mimi naweza kupiga kata, tunahitaji kata funua, sio? Naweza piga hapa kata funua nikapenya hapa nikapata nalolitaka. Kwa elimu ya hali ile ulionayo wewe ni lazima uwe amin, lazima uwe mwaminifu. Si lazima kuweke hizi CCTV nini kamera, CCTV si hizo. Wala si lazima kuweke askari gongo ukitoka akusache umetoka umeiba ama hukuiba. Mimi madamu ni Muislamu ni lazima suala la kwanza ambalo nimeambiwa nilapatie kipaumbele ni elimu. Na elimu bora zaidi kwangu mimi katika maisha yangu ni ilmul hal, elimu ya hali ile niliyo nayo mimi kama mwajiriwa napaswa na yapi? Afdalul ilmi ilmul hal, bora wa elimu ni elimu ya hali. Wewe kama muajiri, ule muajiri mtu, wewe ni bosi, kwa elimu, kwa hali ile ulionao ya ubosi, yapi ya kupasa, yapi wapaswa kumfanyia ule mwajiri, na yapi wakatazwa kumfanyia uliye mwajiri. Afdalul ilmu ilmu alhal, bora wa elimu ni elimu ya hali ulionayo. Mimi naingia katika hali ya kuoa. Kabla ya kuoa napaswa mfanya lipi? Haya, nishaoa mimi tayari, nishabadilika hali yangu, nishakuwa nani sasa? Mume, sio? Na huyo ashakuwa nani? Mke. Sasa mimi kama mume, elimu ya hali ya mume kuna elimu gani? Bimaana kuna mambo wewe wapaswa umfanyie mkeo, na pana mambo wewe wakatazwa usimfanyie mkeo. Pana mambo ambayo ni haki zako kwa mke wako lazima uzijue, na pana haki zake yeye kama mke wako kwako wewe lazima uzijue. Si kama tuelewana? Kama mke, elimu ya hali ya kwamba wewe ni mke ni ipi? Sasa nenda wewe tembea katika maisha yako, waishi katika hali gani? Ushatoka kwamba wewe huitwi tena mume, wala wewe huitwi tena mke. Mumezaa, mkizaa tayari hubadilika majina, sio? Ukawa wewe ni baba na huyu ni nani? Ni mama. Atayib, katika hali hii ya kwamba mimi ni baba, elimu ya hali hii ni ipi? Mtu akiwa baba huatakiwa awe vipi? Mtu akiwa mama mzazi atakiwa awe vipi? Elimu, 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 elimu. Inna sana'atana hadha min almahdi ila al-lahdi, kazi yetu hii, bimaana hii kazi ya kusoma haina mwisho wake, haina mkomo, ni kutoka tukiwa katika ulezini wa mama zetu wakishatuzaa ila lahadi, mpaka pale tutakapotiwa katika mwanandani. Hii duration yote ni lazima elimu iwe iko katika usoni mwetu. Hatari ya kutokuwa na elimu ya wajibu ya hali ulionayo ukajipanua katika elimu ni hatari kubwa sana. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, karramallahu wajha, radiyallahu anhu wa arda, azungumza akisema, radina qismata al-jabbari fina lana ilmun walil a'da'i malu fa inna al-mala yafna an qaribin wa inna al-ilma yabqa la yazalu. Tumeridhika kigawanyo cha Mola wetu kwetu sisi, kile alitotugawia Mungu tumeridhika nacho. Kipi? Asema lana ilmun, sisi tuna elimu Mungu ametupatia, alitumilizia mtume tukamwamini, akatusomesha zikasomeka. Lana ilmu, sisi tuna elimu. Walil a'da'i malu, hawa maadui zetu wana nini wao? Wana mali. Kivipi? Asema fa innal mala yafna an qaribin, mali kwa muda mchache yatamekwisha, lakini wa innal ilma yabqa la yazalu, elimu itakuwa ni yenye kubakia milele na milele na milele, haiwachi kubakia. Hatari ya kutokuwa na elimu Ni mtu kufanya jambo akaona hili ni la sawa, kumbe afanya makosa. Na mtu akaepuka jambo akiliona kuwa hili ni makosa, kumbe atakiwa alifanya lile jambo. Walikuja Makureshi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakasema, wewe watuambia kuna kiyama, kuna kiyama, kuna kufufuliwa, kuna kufufuliwa. Sisi tunajua kwamba mtu akifa hufanyaje? Huzikwa. Pamoja na tofauti zilizoko katika maziko kati yetu sisi na yako wewe, lakini sote twazika. Na tunapomzika mtu habaki kitu. Na dalili ya kubaki kitu hii hapa tumekuja. Maana walikwenda wakatoa kaburi, wakalichimba, wakateka. Wakija ni jivu, mchanga tu. Hakuna mfupa wa mguu wala wa kichwa. Wakasema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Hebu tuambie atakayehuisha hii mifupa na hali ya kuwa imetakalika, yani ni jivu hili. Elimu Mungu amsomesha Bwana Mtume Muhammad namna ya kujibu. Lau huyu ambaye twamueleza aliyeendewa na sheitani alimpata yuko katika ibada, hata ukimsikitini, akamwendea, yai bana, mimi nina suala. Yai tulijua eh? Yai hili yai bana, mimi nimefikiria kuna jambo hapo kwa hili yai likifanya likivunjika, kuna waibu katika dunia mzima kuna mtu aweza kulitengeza. Kuna fundi ambaye kwamba ashawahi kujitokeza kwamba yeye mfundi wa kutengeza, sio kama tuelewana eh? Kuna fundi yote ambaye kwamba dunia mzima ambaye aliwahi kupatikana, ama wakati wetu hunu, ama kuwezekana kupatikana fundi wa kutengeza mayai. Kutengeza mayai vipi? Ambaye yai likivundika, yani watu wajua wafanya biashara mayai upata hasara bana. Mtu aenda akapata bana ya mzima imefanya. Sasa je, kuna mtu yani kuna uvumbuzi kuwezekana kutokea fundi wa kutengeza mayai yakivundika? Ambia wacha kuvundika, hata likafanya crack, hakuna mtu hakulitengeza. Kwani shekhi yani ambaye hakuna kabisa kabisa, ambaye kabisa kabisa, ambaye maasalama. Ilikuwa jibu lake amjibu jibu alilofundishwa Bwana Mtume Muhammad, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha hii mifupa hali ya kuwa imetakalika? Mtume aliambiwa qul, sema uwajibu, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayehuisha pamoja na kuwa hutambui mfupa wa mguu ni upi wala wa kichwa ni upi, zote zimekuwa mchanga jivu jivu, lakini atakayezihuisha ni yule aliyezivumbua kwa mara ya kwanza. Yai likivundika, kunaye mtu aweza kuregesha katika hali yake akitaka. Yule aliyelitengeza, yule aliyelitengeza yai aweza kafanyaje? Likivundika, likifanya kreki, kama vile anavyolitoa yai mtu akatoa kile kiini cha ndani kikawa ni chakula yuwala, na kama vile anavyobadilisha kile kilichoko ndani kikawa ni kijiso, kifaranga kimetoka, kisha kuwa awe kuku ama jogoo, sio? Basi huyo ndiye aweza. Lakini lililomfanya huyu bwana akosee katika kujibu ni ukosefu wa elimu. Tusikia habari ya yule aliyeua watu 99 akamwendea mfanyi ibada. Matatizo ya kufanya ibada pasi na elimu hatari sana. Akamwendea mfanyi ibada wa kibanu Israeli, bana, mimi nimeua watu 99, lakini nataka kutubia. Hasa mimi nimeona nimefika katika kikomo, nataka kutubia kuacha haya makosa. Je, ninao njia ya tauba?
Yule bwana kwa kuwa ni mfanyi ibada, si msomi, ambe watu 99 ngaidi uloje wewe una toba. Yule bwana kujua kwa kuwa hana toba, na waliofika watu wangapi? 99. Bado wangapi kufika 100? Basi ikiwa sina toba shehe, si afadhali nikamilishe hesabu. Kamilishe hesabu, afadhali nikamilishe hesabu, tulia mbali. Lakini Mungu yomtaka yule akamwendea msomi. Wa kwanza ni nani? Mfanyi ibada. Wa pili ni nani? Msomi aliyesoma. Bana, nimekuja mimi nimeua watu 100. Je, nina tauba? Ambaye naam, unao tauba. Kivipi? Ambaye tauba unao, lakini hii ardhi unaoishi wewe haikufai. Angalia yomchukua kisaikolojia. Unajua waweza ukawaishi katika mazingira ukawa wewe ni mgonjwa siku zote. Siku zote wewe ni mgonjwa pale. Na umemaliza matabibu, umemaliza madaktari, lakini ukaamua kufanyaje? Kuhama tu. Pengine kutoka mtaa huu kwenda mtaa mwingine, ama kutoka mji huu kwenda mji mwingine, ama kutoka nchi hii kwenda nchi, ukajikuta afya yako iko sawa. Kwanza akamjenga kisaikolojia, akamwambia hii ardhi hiyo wewe haikufai, toka uende katika ardhi ya sehemu fulani. Hapo ukifika utapata kutengeza tauba yako kisawasawa, lakini ikiwa ni hapa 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 kufai. Ule bwana pale pale ikokuwa ataka kutubia akatoka, funga safari, ikifika njiani mauti yamemkuta, kafariki. Mtume aeleza haya, alipokuwa amefariki malaika pale pale sampuli mbili wakateremka, malaika wa adhabu na malaika wa rahma. Hawa wakawa wasema huyu ni wetu sisi kwa sababu ametoka yuaja kufanyaje? Kutubia. Hawa wa adhabu waambia ndio, lakini alikuwa hajafika katika tauba, kwa hivyo huyu ni wetu sisi wa adhabu huyu. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika mwingine kwenda kuwa mwelekezi, akawaambia pimeni, ikiwa anakotoka ni karibu, anakokwenda ni mbali masafa, basi ni huyu wa adhabu mchukue ni nyinyi. Lakini ikiwa anakokwenda ni karibu, anakotoka ni mbali, ina maana amekurubia kule katika kutubia, hajaenda kutubia, yuko katika karibu na ardhi ya kutubia, huyu tayari Mwenyezi Mungu amemkubalia tauba yake. Tuelezewa ya kwamba hakika ikawa kule anakotoka ni karibu, anakokwenda bado ni mbali, lakini kwa sababu ya nia yake Mwenyezi Mungu aliipelekea amri ardhi ya anakotoka akiambia kuwa mbali, na akaipelekea amri ya ardhi anapokwenda akaiambiwa kunjika uwe karibu. Walipopima anakokwenda wakapata karibu, wanakotoka akapata ni mbali. Hapa kuna darasa nyingine ya rehema za Mwenyezi Mungu kwa mja wake na matako ya mja kwa Mola wake, lakini sisi hatuko katika nukta hiyo. Sisi tuko katika nukta ya umuhimu wa nini? Wa elimu, ya kumkatizia mtu njia ya kufika kwa Mungu na hali ya kuwa bado anayo njia ya kufika. Sasa haya yote na mengine husababishwa na ukosefu wa elimu. Ahadi yetu ni ikifika saa 1:30 ni kati ya darasa, robo saa tutoe masala, nafasi ya kuulizana masala, lakini nimepitisha haswa dakika takriban 10, kwa hivyo tuna dakika 5 za masala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna suala tuulizane, hakuna masala basi munipe ruhusa tutie dua tutoke tulizo.
Shukran, shukran, jazakallahu khair. Alhamdulillah. Ustadh Aboud, faida kubwa na hamu haijamalizika ya kusikiza. Tunaona pengine bado saa 1:30 kumbe ishafika kitambo, tunaona bado ni mapema ama vipi? Lakini Mwenyezi Mungu amzidishie ustadhi wetu ndugu yetu Ustadh Aboud na ampe moyo, siku nyingine apande, yani apange siku nyingine aje inshallah atupatie faida nyingine.
Inshallah.
Ametahadhari pale mwanzo kabla hatujaswali, nishanieleza kwamba mimi ni mtu nataka nikimbilie kule msikitini, kuna hivi na hivi na hivi. Amenieleza Akanambia mwisho nitamalizia na nusu, lakini kwa sababu darasa lilikuwa ni tamu kweli, masala ya ilmu, nadhani ilmu ni muhimu sana kwa mfumo wa namna alivyokwenda nao Ustadh Abudi, ni muhimu sana ilmu kwetu sisi kuisoma, na ilmu si watoto wadogo peke yake, hata watu wazima tunatakiana tuisome ilmu. Kwa hivyo inshallah, sitaki nichukue muda mrefu. Mzee wangu alikuwa sinzia au alikuwa sijui umesikia yote aliyozungumza ustadhi. Ni wakati wa maswali. Inshallah, yule ambaye atakuwa na swali lolote, basi ustadhi yuko tayari kukujibu. Ustadhi, maswali huuliza maswali yoyote hapa, uulize yote ambalo inshallah.
Tamam. Yule ameinua mkono mbele.
Naam.
Wa alaikum salam.
Toa sauti ustadhi asikie inshallah.
Aya 50. Okay. Kwa sura
Shika zote hizo. Hii kulichopatiwa na hiyo maiki zote pamoja. Na usiweke karibu ipate kutoka sauti.
swala langu kwa inahusiana na Surat Al-Kahf.
Suratul Kahfi.
Aya 50 hapo mahali Mwenyezi Mungu anaongelea kuhusu malaika kushujudia Adam.
Al-Kahfi aya ya 50 kuhusu Mwenyezi Mungu kuamrisha malaika kumsujudia Adam.
Yes. Kisha hapa anasema nimeelezea nyinyi binadamu kwamba Ibilisi ni adui wenyu na majini wao.
Naam.
Ama mbona sisi mbona sana bado tunauliziana tunashirikiana na majini na tayari tushaambiwa kwamba ni maadui zetu.
Naam. Sisi tushirikiana.
Na unapata watu wana mambo ya kufuga majini na nini.
Kuna watu wanafuga majini.
Na tayari tushaambiwa hapo kwa hiyo haya kwamba ni maadui wetu.
Asante. Shukran. Jazakallah khair. Swali lako zuri.
Mwingine anaweza kuuliza swali, tuulize kwa mara moja alafu naam, hilo kwanza inshallah tutauliza.
Watatujibu hilo kwanza sasa. Watatujibu hilo mwanzo. Swala lake ni aya ya 50 katika Suratul Kahfi. Mungu akujazie kheri kwa kuwa umesema aya ya 50 katika Kahfi, na ni kweli ni aya ya 50 katika Kahfi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bisa lidh-dhalimina badala. Tuliwaamrisha malaika wamsujudie Adam wakati tulipokuwa almuhim, akakataa Iblisi kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambie Iblisi ni katika majini. Basi haya makosa aliyofanya Iblisi, nyinyi mwamfanya yeye na wendani wake katika majini ndio mawali, ndio vipenzi vyenu, mkao mwawafuga, mwawalea, mwawaabudu. Sasa swali lake, mbona lifanyike hilo na hali ya kwa Mungu ametuelezea? Sio swala lako baba. Yaani mbona tuwafanye majini? Yani kuna watu wanaowafanya majini ndio marafiki zao wakawafuga kuwatumia. Kuna watu wameweka majini ndio wenye kuabudu, madouble devil worship, sio ama maluminati sio yao. Hao ni katika jumla ya waliokosea njia, kama vile mtu anavyokosea njia akiambiwa kwamba Mwenyezi Mungu amekwambia usikurubie zina, akaenda akafanyaje? Akazini. Hao ni katika waliokosea njia, kama vile Mwenyezi Mungu alipomwambia Muislamu usile riba, akaenda akala riba. Wameasi. Sababu iliyopelekea kuasi na kufanya ibada kama hizo ni akili kufinikika, kwa sababu mtu ana itikadi, mimi nikiingia katika Illuminati sijui kuabudu majini nitatajirika, nitakuwa tajiri, nitakuwa mtaji famous, sio yani mtu maarufu kujulikana. Mwenyezi Mungu atuambia, ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim. Hao ambao nyinyi mwapate kipaumbele mtakuabudu wawapatie mali, sikuwashuhudisha wakati mbingu nilivyoziumba, wala sikuwaonesha namna ardhi nilivyoziumba, Wala sikuwashuhudisha nafsi zao nilivyoziumba. Bimaana watu ambao kwamba hawajui yaliyoko mbinguni ni yapi wala yaliyoko ardhini ni yapi, wala hawajijui wao wenyewe namna walivyoumbwa, vipi waweze kuwafanyia mazuri mnaoyataka? Zile ambazo kwamba zapatikana ni taswilat, ni udanganyifu wa kinafsi na udanganyifu ambao mwanadamu aupata katika maisha yake, lakini yakimalizika muda wa mtu kuishi, ndipo pale anapofunga macho ule uhakika wa mambo yote wamfungukia. Sasa swali lako, kwa nini watu wafanya wamepotea? Ni wajibu wako wewe uwapatie dawa, si wajibu wako wewe kuwakinaisha lazima warudi. Mwenyezi Mungu akiwaongoza wameongoka warudi, fahuwa hawakuongoka baada ya kwamba udhuru washaupata ya kwamba si sawa hao mnaoyafanya, wakakataa, pale wewe la alaik, si juu yako wewe. Mtume kufuga majini? Ha? La hasha, la hasha. Mtume alifanya da'wa kwa mwanzo. Mtume wetu Muhammad ni mtume wa dunia mzima, si mtume wa Maka na Madina mosi. Mtume wetu Muhammad ni mtume wa viumbe wote, si mtume wa binadamu peke yao. Sawa? Kwa hivyo malaika ni lazima wamwamini Mtume Muhammad kama nani? Kama mtume. Majini ni lazima wamwamini Mtume Muhammad kama nani? Mtume. Binadamu ni lazima wamwamini Mtume Muhammad kama nani? Kama mtume. Mtume alizungumza na majini kwa njia ya kuwafundisha Qur'ani. Qur'ani yatuelezea qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, imeletwa wahi kwamba kuna kikundi cha majini walikuja wakasikiliza Qur'ani. Falamma hadaruhu, katika aya nyingine inasema walipohudhuria kwa mtume kusikiliza Qur'ani, wallau ila qaumihim mundhirin, wakatoka mbio wakaenda kwa watu wao wakiwahofisha. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Yani waliposikiza Qur'ani kwa mtume wakakimbia kwa watu wao, jamani, tumesikiza kitabu kilichoteremshwa baada ya nani? Baada ya Musa. Kitabu hiko chaongoza katika haki na katika njia iliyonyoka. Ya qaumana, e jamaa zetu, ajibu da'i Allah, itikeni mwito wa Mungu huno. Ndipo wakagawanyika sehemu ngapi? Wa anna minnal muslimuna wa minna. Sio kama nimejibika swali lako. Kabla yako wewe, huwa alinua mkono kabla yako wewe, utamruhusu aulize? Aulize.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Juzi nasikia shehe mmoja katika idhaa akizungumzia kuwa nadhiri ni katika mila za Kiyahudi na Mtume ametukataza kunini kuwafuata wale Mayahudi tuwahalifu. Sasa akasema kuwa katika Uislamu hakuna nadhiri. Sasa mimi akanichanganya hapo, sikumuelewa.
Shukran. Swala lake ni kuhusu nadhiri. Je, liko la nadhiri ama hakuna? Alimsikia mtu katika idhaa akisema ya kuwa nadhiri katika mila za Kiyahudi, katika Uislamu hakuna. Sasa akashangazwa yeye toka alipoinukia ajue nadhiri iko, na pengine ushaweka nadhiri, pengine ushatekeleza nadhiri katika maisha yako. Sasa unapokuambiwa haifai, itakuwa nadhiri iko katika Uislamu, na nadhiri ziko sampuli mbili, na unapoweka nadhiri hubadilisha jambo la khiari likawa lazima ufanyaje, ulifanye. Sawa eh? Umeweka nadhiri lillahi ta'ala, mimi nimeweka nadhiri kwa ajili ya Mungu, nitasali raka mbili baada ya darasa kumalizika. Ile kumalizika darasa, wewe si khiari tena kwako wewe, ni lazima usali raka ngapi? Mbili. Mimi nimeweka nadhiri kwa ajili ya Mungu, kesho nitafunga. Hii ni nadhiri ambayo kwamba haina taaliq, hukuifungamanisha na kitu. Lakini mimi nimeweka nadhiri, mtoto wangu akipata shifa, akipona katika maradhi alionayo, basi nitachinja ng'ombe mzima, ama nitafunga siku ngapi? Tatu. Yote na nadhiri, wacha kwamba yafaa, ni moja katika milango ya kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na maswali mawili.
Swali la kwanza,
La kwanza, tuko karibu na kushika mwezi wa Ramadhani.
Lakini utakuta ndugu zetu Waislamu wanakusanya familia yote wanaenda mfuoni ya bahari na kwenda kula mfungo. Hiyo ni sawa?
Shukran. La kwanza.
Na la kwanza, sisi Waislamu
Naam.
utakuta mume ni Mwislamu, mke yeye si Mwislamu.
Naam.
Je, ikishafika mwezi wa Ramadhani yule mke ana haki ya kumpikia chakula yule mume wake ama hapa?
Naam. Shukran.
Na tena hapo hapo, je, ikiwa haruhusiwi kumpikia mume wake chakula, je, mambo ya siri, je, anaweza kumpatia?
Matatu haya. Hana haki ya kitendo. Asante.
Inshallah.
Nadhani ni swali la mwisho hili.
La mwisho.
Naam.
Kuna mtu atakuuliza? Huyu wa mwisho.
Sauti yangu kubwa mimi.
Huyu wa mwisho. Kuna mic hapa nitakata.
Sauti yangu kubwa shehe.
Kuna mic hapa.
Suala lake matatu.
Asalamu alaykum.
Swala la kwanza auliza kuhusu mfungo yafaa.
Sasa
Yaani karibu na Ramadhani watu kuchukua mtu marafiki zake familia yake kwenda katika ufuo bahari, wakaenda wakasherehekea wakanini. Je, yafaa? Yafaa. Pengine tutashangaza, mbona yafaa? Yafaa. Mimi nakujibu yafaa. Na kujibu kwamba ni sawa, si makosa, ila likiingia la munkar pale, ikiwa nkutangamana wake kwa waume ambako hafai kuonana, ikiwa kufanywa ya haramu, ndio hubadilisha lile ambalo kwamba limefaa likawa halifai. Lakini hili la mfungo tuliita mandhari. Ulama wetu na wasomi wetu wakitoka na wanafunzi wao, wakienda wakichukua kondoo ama mbuzi, wakienda wakichinja, wakipika, wakila, wakisherehekea kwa malengo ya kutizama mwezi, na katika kikao kile wakawa wasomeshana elimu. Ndio mandhari na ndio mifungo iliyokuwa ikifanyika. Lakini tumekwenda shetani akatuingia, ikawa sasa ni mfungo na alhaya na mandhari za kufanya mambo ambayo kwamba hayafai haya. Alhamdulillah.
Allah.
Nafikiri imeeleweka. Swala lake la pili, mume Muislamu, mke si Muislamu, je, Ramadhani ikiingia afaa kumpikia? Hakuna cha ndoa hiyo mwanzo. Hakuna cha ndoa mume Muislamu, mke si Muislamu. Hakuna ndoa hapo. Kwa hivyo hata usiulize Ramadhani afaa kumpikia, kama hafai kumpikia afaa kumpatia haki ya mambo ya siri ya ndani ya kitendo cha ndoa. Hapo hakuna cha ndoa.
Tayeb. Uliza mwisho. Swali la mwisho inshallah.
Salamu alaykum ustadh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Swala langu la kwanza, mtu ameteketea mwili mzima na swala ni lazima, huyo bwana ataweza kuswali vipi?
Naam.
Hilo ni la kwanza.
Mtu ameteketea mwili mzima na swala ni lazima, ataswali vipi? Ataswali kaifa amkana, ataswali vile inavyomkinika. Ikiwa hawezi kuketi vile alivyolala, ataswali vile alivyolala. Ikiwa hawezi vile vile alivyolala, basi ataswali hata kwa macho. Yaani haya macho atayafungua. Sasa hivi mimi nimesimama nasoma Fatiha hapa, nishafunga swala. Kisha atayafanya kuyafumba, sasa hivi nimerukuu. Kisha atayafungua, sasa hivi nimetadili. Kisha atayafunga, sasa hivi nimesujudu. Nafikiri umeelewa.
Swala la pili, hao wenye kufanya machafu.
Udhu, huwa auliza udhu tata vipi? Asiweza kutawadha hufanya vipi?
Tayammum.
Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu su'idan tayyiba.
Saida.
Hawezi hata kutayammam, aswali bila ya udhu, bila ya kutayammam.
Tayeb.
Swala la pili, wenye kufanya machafu kalumuti,
Naam. Naam.
yule akifa faa kuswaliwa?
Je, akifanya lile lamtoa katika Uislamu?
Ni swali
Swala langu
yeye anakuuliza
Suala langu yanayomtoa mtu katika Uislamu akawa ni kafir ni mambo gani? Mtu akizini ashakuwa kafiri?
hajakuwa kafiri.
Mtu akifanya liwate ashakuwa kafiri? Mwanamke akifanya usago ashakuwa kafiri? Kwa hivyo akifariki, amefariki ni nani?
Muislamu.
Si wajibu yake yeye kuswaliwa, Ni wajibu wako wewe uliokuwa hai kumswalia. Bi maana wewe ukitomswalia Muislamu wakati akifa, hakuna yote aliyomswalia, nyote mpata dhambi. Tumswalie vipi huyu mtu alikuwa mliwati, msago, mzinifu, mlaji riba? Yale ni makosa kati yake yeye na mulishuhudia kwamba ametoka katika Uislamu.
Ndio maana tukauliza maswali
Na mimi ndo maana nikakujibu wazi.
Sheikh Salim, inshallah nadhani itosha hapo, usimpelekeshe sana Amin.
Mungu atuwafikie kila la kheri. Atufungie milango ya shari.
Amin.
Atupe duniani mazuri na akhira mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam. Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu azidishie.
Amin. Wa iyyakum.
Karibu sana.
Shukran lakum.
Mlango uko wazi.
Inshallah. Ndio litoke sio?
Rudi tena ingia.
Ndugu, salamu alaikum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.